Chanzo cha moto mpaka sasa hivi hatujakijua, kwa sababu hata yule binti yenyewe yuko form 1 na kweli alikuwa amelala hapo kitandani, ye mwenyewe haelewi. Baada ya joto lilivyozidi ndio hapo alipiga kelele moto moto. Tulivyokuja kumvuta kutoka naye nje, unaona, tulivyotoka naye nje watu wanamuuliza inakuwaje, ana la kusema, anahema tu. Tukaanza kuzima huo moto. Tulivyozima huo moto, tunatoka nje, basi tukatoa godoro, tukaangalia hali ilivyokuwepo, tunamuuliza vipi, hata mimi sielewi chochote, nimeona tu giza limezidi na moto unawaka.
Asubuhi tukabaki mimi na yule msichana, akawa ndani amejilaza, mimi nikawa nipo nje. Nilipokaa nje, baadaye nikamsikia msichana saa 7 yuko chumbani kwake amelala, lakini akatoka akasema moto moto. Mimi nikamwita mvulana nikamwambia baba, nenda kamwangalie yule. Akaingia kidogo akarudi nyuma akasema bibi, moto huyu anasema moto, leteni ndoo za maji. Tukapeleka ndoo za maji tukazima. Yule kijana tukawa hatukumuona, kumbe ameingia chumbani kwa mama yake. Tukarudi naye mpaka nje, shati lake limewaka na soksi zake miguuni mbele zimewaka. Basi tukamtoa akawa nje. Tulivyomtoa nje akakaa, nikamuuliza wewe, kwani ilikuwaje? Asema bibi, nilivyojilaza alafu nikasikia kama joto linanijia, lile joto lilivyonijia nageuka hivi ndo naona moto, ndo maana nikakuita bibi moto. Haya, tulivyomaliza pale tukakaa kukaa, tukapiga deki ndani chumbani kule. Tulivyotoka pale chumbani tukatoka wote mpaka nje, tukaona moto umekufa kabisa, na jirani wametusaidia, hakuna moto. Tulivyokaa nje dakika 5 tunaona tena dirishani moto unawaka.
Binti yetu amelala ndani humo, tunasikia anaita moto moto moto. Akatoka, tukamkimbilia pale, tukaona shati lake limeungua
Alikuwa amevaa.
Alilokuwa amevaa liko pale limeungua kabisa, lakini yeye mwenyewe hajaungua.
Yeye
Pa moto umezuka, lakini moto haujulikani umetoka wapi, sababu wife alikuwa hayupo, aliondoka kwenye shughuli zake na mlango ulikuwa umefungwa na watoto wote hawakuwepo. Lakini ghafla moto ulitoka umezuka, umeanza kule kwa bibi kwanza, umezimwa zimwa kule, baada ya masaa kadhaa ukaja ukazuka tena huku kwangu ghafla. Hakukuwa na mtu, hakukuwa na mlipuko wote uliowashwa, hakuna chochote kilichosababisha kwamba ni kisababishi cha moto, lakini moto umezuka, hatujui.
Asubuhi niliamka nikaenda shule, sijafika shule. Nilipofika njiani huwa nazimiaga. Sasa nilipofika njiani nikazimia, wakanirudisha nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikalala hapo sebleni. Nilivyomaliza hapo nikawa nishajielewa, nikaja nikalala kitandani. Nimelala nimelala, sasa nilikuwa nimelala kabisa sioni kitu chochote. Mara naona moto, yaani moto nauona kati ushapamba kabisa, ushapamba kwenye shati, ndo nikatoka hapo nikawa nakimbia, nikafika hadi hapo nikawa naita watu, ndo wakaja wakazima moto.
Huo nani huo moto ulipo, yani unamaanisha kwamba shati liliungua likiwa mwilini?
Shati liliungua na likiwa mwilini na soksi zikiwa mwilini.
Kuna alama zozote labda ulibabuka?
Sina alama yoyote ya kubabuka wala kuungua.
Kuna maumivu yoyote ulikuwa unayapata kama moto kwamba kuna kitu kimeungua mwilini mwako? Wewe unahisi nini kutokana na tukio hili au moto ulikuwa unahisi nini?
Mimi si kitu, mimi nimeona moto kwa sababu mimi nimeona, nimekuta moto ushapamba kwenye godoro, kwenye neti, neti yote ishaungua, ndio nakuja kushtukia mimi moto. Yaani mimi nikilala usiku nikiota kitu kama kesho kitatokea kitu fulani, kesho lazima iko kitu kitokee. Kama ile juzi ambayo ndio kesho yake moto umetokea, nikilala nimelala usiku, kuna mzee ananitokeaga ila sura yake haonekani, ila mwanaume anajifunikaga nguo nyeusi. Akanambia hivi, utakuja au hauji? Na usipokuja umoto utawaka mpaka utapokuja. Ndio hivyo tu.
Ulimuuliza kwamba alikwambia uende wapi bwana?
Yaani yeye anavyosemea kama sehemu kijijini, anasema yani utakuja kijijini au uji, lakini ni mbabu.
Sura yake ndio uone.
Sura haoneshi, ila anaonekana ni sehemu zingine kama ni mwanaume, lakini sura haoneshi.
Na asubuhi kulipokucha, unaishi na bibi yako hapa?
Naishi na bibi yangu na mama yangu.
Uliwahadisia ndoto yako jinsi ulivyoota?
Asubuhi?
Eh.
Sikuhadisia.
Ila zingine nakuaga na hadisia, ila siku hiyo tu nilisahau sikuhadisia. Yaani siku zote nilikuwa siendagi shule. Siku hiyo ndo nikaamka nikawa naenda shule.
Kwa tukio hili ambalo limekutokea, kwa sababu nadhani kuna hofu ambayo tayari unayo mpaka sasa hivi. Labda unahitaji labda serikali au umma, watu wanakusikiliza wakusaidie nini, msaada gani ambao unahitaji?
Wanisaidie kwa sababu yani matukio yananitokea mwenyewe hata sielewi. Mara leo nimezimia, mara leo nimefanyaje, wanisaidie labda ataisha.